Kwenye irabu kuna shida hii ibara, lakini kwa maana fulani inakuja lillahi thumma litarikh. Anayejua Kiarabu asome hichi kitabu. Huyu ni mshia aliyebadilisha ushia na akawa ni min ahli sunna na walimuua. Akaandika vitabu hivi lillahi, kitabu hichi lillahi thumma litarikh, yani ninaandika kitabu hichi kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya historia ikumbukwe. Alikuwa akiishi Qum pale pale Irani ndani. Kitabu kile kimegawanywa mashariki mwa ardhi na magharibi mwake. Wanajua kukisoma, wanajua Kiarabu, wanaona yaliyomo ndani kuna siri kubwa. Ametoa siri nzito sana, na ndio maana hakukaa muda pia walimuua. Ndugu zangu, atakhdauna min haula? Hivi ni kweli Muislamu umekaa unahadaika na watu wa sampuli hii? Watu wanaomuita mama waumini ni malaya. Watu wanasema Qur'an unaoisoma wewe imezifuta aya zinazothibitisha wilaya tu Ali, kwamba kuna aya zilizomo ndani ya msahafu zilikuwepo kabla, mmekuja nyinyi manawasib mmeziondosha. Zilitaja wasia wa Allah kwamba baada ya Muhammad mtawala awe Ali. Vitabu vyao vinathibitisha ya kwamba katika malaika ambayo wanamchukia mithlul Yahudi, na hapo panazungumzwa utofauti baina ya Shia na Yahud, miongoni mwa fawariq bainahum ambazo zinazoonyesha sio tofauti, ni uhakika. Mayahudi wanamchukia sana Jibrilu na Shia wanamchukia sana Jibrilu. Kwa nini? Kwa sababu Jibrilu alipewa wahai kwenda kumteremshia Ali bin Abi Talib, akaugeuza akamteremshia Muhammad, ndo akawa mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni malaika mbaya, wala si malaika wa kufuatwa wala kusikilizwa. Watu hawa ndio matarajia nyinyi waje waunusuru huu umma, waje wamwangushe Marekani, ndio waje waibomoe bomoe mali na ngome za silaha kubwa kubwa za Kimarekani. Mnategemea hawa? Naam, watafanikiwa kidunia, lakini sio kwenye dini. Watafanikiwa kwenye dunia, lakini sio kwenye